Naam, kwenye taarifa za kutuhitimishia basi taarifa zetu mtazamaji, baada ya mapumziko ni kwamba wakazi pamoja na wahudumu wa magari na ya usafiri wakiwemo wahudumu wa bodaboda katika kaunti ya Vihiga wamelalamikia hali ngumu ya maisha kutokana na ongezeko la bei ya mafuta. Wakizungumza na waandishi wa habari, wakazi hao wameonekana wakikerwa na gharama ya juu ya maisha. Hivyo basi wanamtaka Rais William Ruto kushughulikia jambo hilo kwa haraka ili wakaweze kupata nafuu katika gharama ya maisha. Hii hapa taarifa hiyo kiutendeti.
Lumadede Logonze kutoka sehemu ya Majengo Keveye. Mimi nafanya na sekta ya mabasi stage ya Majengo. Nasikitika sana kwa maisha, gharama ya maisha imekuwa juu, hali ya kwamba pale stage, hata leo asubuhi tumeingia stage, basi zote zimesimamishwa. Tukipiga simu kwa wale ambao wanatuletea mabasi, wanatuelezea kwamba hawawezi wakaenda Nairobi kwa ajili mafuta iko juu. Hata tukilipisha 1,200, yani tukitoa ile pasendi yetu, hawabakishi chochote ya kupatia mdozi. Watu wenyewe wanalia hawana pesa, gari ndio hizo zimesimama. Sisi wenyewe tuna watoto na familia, wanataka wasome, wanataka chakula. Hii hatuwezi kupata chochote stage cha kuwapelekea. Sasa tunashindwa. Rais, ulisema unataka kuinua watu wa chini waende juu. Sasa ile manifesto ambayo ulikuwa unasema imeenda wapi? Ni vizuri atuchukue atuweke katika kazi, kisha achukue wale ambao wanataka kuua kwa stage wakuwe pale. La sio hivyo, basi maisha inaenda kuwa mabaya na hatujui nini itatokea baina ya watu ambao wako na kazi na wale ambao hawana kazi.
William Anaya, mimi nimekuwa mhudumu wa bodaboda hapa Majengo. Mimi mwenyewe nina huzuni sana, maana hata wakati huu wenye nimesimama hapa hivi sishughuliki na mambo ya pikipiki, nimeacha kabisa, sababu usafiri wa pikipiki imekuwa ghali. Hata abiria wenyewe ukiwaambia unawabeba mahali tulikuwa tunawabeba na shilingi 50, ukiambia mtu shilingi 100 hamwezi elewana, anakataa, hawezi. Na Bwana Rais, ulituambia na ukatusomea manifesto yako, ukatuambia wewe utadili na mtu wa bodaboda atakuwa kipao mbele na mama mboga. Sasa tumeshindwa sisi watu wa bodaboda, sasa ndio tumerudi nyuma.
Mimi ni Sheikh Ali Musira Mbenje, mwenyekiti baraza la maimamu na wahubiri kaunti ya Vihiga. Ukweli nimekuja nikakuta malalamishi haya, na kama kiongozi hata mimi mwenyewe nasikitika kwamba hali imefikia hao ndugu zangu mahali ambapo sisi sote tunaona kila mmoja anahangaika.
Rais Ruto alitoa ahadi wakati alipokuwa akifanya kampeni, na ahadi hii ilikuwa kuinua watu wa chini kuwaleta juu. Yaani alikuwa anasema bottom up. Imekuwa ni kama kuumiza watu wa chini. Watu wa chini ndio wanaumia kuliko watu wengine, maana ukiangalia mshahara wa mtu anayefanya kazi serikalini anapata mshahara wa shilingi 500 kila mwezi, na uangalie mtu wa pikipiki mwingine hana pikipiki anachukua sukuma wiki 3 4 5. Kwa hiyo ni haki vijana kudai kwamba wana haki ile ahadi waliopewa waone kwamba inatimizwa.